Oh, ni wewe Yesu, ni wewe Mfalme, ni wewe Jehova, ni wewe Mtakatifu. Ninakuinua Yesu, ninasema asante kwa kila kitu, ninakupa shukrani zote Yesu, ni wewe Mfalme. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Tuseme, nasema asante kwa Mungu wangu, nasema asante kwa wema wako, kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele. Amina. Milele, milele na milele. Amina. Milele, na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Milele na milele. Amina. Tunakuinua Yesu, tunakupa sifa, tunasema unastahili, tunasema unatosha, unaweza Yesu. Nataka tu kila mtu amwambie huyu Yesu asante, asante Mfalme, asante Mtakatifu. Nataka tu ufungue midomo yako, mwambie asante, asante Mfalme, tumwambie asante. Kusema asante imetosha, mwambie tu asante. Siwasikii, nataka tumwambie asante, asante Yesu, asante kwa mahali umenitoa, asante kwa mahali umenitoa Yesu. Mahali nimefika nimesema asante. Oh, nimesema asante Yesu, asante Mfalme, asante, asante Yesu, asante Mfalme. Nikupe nini Jehova? Nikupe nini tu Jehova? Ila tuseme asante, asante Mfalme, asante Mtakatifu, asante Jehova, asante Mfalme wa Falme. Eh, asante Yesu. Oh, oh, unastahili. Umeweka wimbo kinywani mwangu, umeweka wimbo kinywani mwangu, Bwana niziimbe sifa zako. Uliniumba ili nikuabudu na kuabudu na kuabudu. Umeweka wimbo kinywani Namshukuru. Kila mtu aseme amen. Amen. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Piga, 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 piga. Pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi. Piga. Haleluya. Salimia watu 70, watu 200, watu 100, ambie karibu kwa ibada ya leo. Nataka tutembee, usalimie watu wawili, watatu, 10, 20, ambie karibu. Hey. Haya, tupigie Yesu makofi. Piga. Nataka useme kitu kidogo. Chezea Yesu. Kila mtu. Piga, piga, piga.
Bwana, tamani unene nami asubuhi ya leo. Natamani uguse maisha yangu asubuhi ya leo. Natamani uniinue, natamani unisaidie katika jina la Yesu Kristo. Sauti tu kwa Bwana, sauti tu kwa Bwana, sauti tu kwa Bwana. Mwambie niko hapa Mfalme. In the mighty name of Jesus, I desire you, Lord. I desire you, Lord. I desire to be touched of you. I desire, Holy Spirit of God, fill my heart, fill my spirit in the name of the Lord. This is the day that the Lord has made for us. We shall rejoice and be glad in it in the name of Jesus. This is the day that the Lord has made for us. It is the first Sunday of May. We want to declare that May will favor us. Ni wiki ya kwanza ya mwezi wa tano. Unataka tutangaze ya kwamba mwezi wa tano huu utaweza kuwa wa kibali kwetu, utaweza kuwa wa baraka, utaweza kuwa wa miujiza, utaweza kuwa wa maajabu, utaweza kuwa wa milango kufunguka, utaweza kuwa mwezi ambao si wa kawaida katika maisha yangu. Utakuwa ni mwezi ambapo tutaona maajabu. Mpendwa, inua sauti yako, tangazia mwezi wa Mei, tangaza katika mwezi wa Mei. Hii ndio Jumapili ya kwanza ya mwezi wa Mei. Tunatangazia biashara, tunatangazia familia zetu, tunatangazia miili yetu, afya zetu. Magonjwa haitakuwa sehemu yetu. Oh, mateso haitakuwa sehemu yetu. Inua sauti yako tu kama unanielewa. Can you dedicate your month to the Lord in the mighty name of the Lord? Mwezi huu tunaupeana kwa Bwana, tunaupeana kwa Mfalme, tunaupeana kwake Mungu, because he is able. In the mighty name of the Lord, we believe in his grace, we believe in his power. Come on somebody, kama unanielewa, si ungeinua tu sauti utangaze ya kwamba mwezi wa tano utakuwa ni mwezi wa baraka kwangu, utakuwa ni mwezi wa kibali, utakuwa ni mwezi milango itafunguka, utakuwa ni mwezi wa baraka, utakuwa ni mwezi ambao nitamwona Mungu kuliko miezi mingine. Mwezi wa tano utakuwa ni mwezi wangu wa kufunguliwa milango ya kimataifa, milango ya kimataifa, milango ya kimataifa. Utakuwa ni mwezi wangu wa huduma ambao sio ya kawaida. Utakuwa ni mwezi wangu wa kawaida wa kutembea maeneo mbalimbali. Utakuwa ni mwezi wangu wa kumwona Bwana katika hali ya miujiza, katika hali ya maajabu, katika hali ya matendo yake. This month, biashara yako itaenda kiwango kingine. Mwezi huu familia yako itaenda kiwango kingine. Sio tangaze kwa neema, sio tangaze kwa jina la Yesu ya kwamba mwezi huu nitaona milango mipya ndani ya maisha yangu. Kilichofungwa na adui mwezi huu hakitafungwa tena. In the mighty name of the Lord. Mahali nilizuilika, mwezi huu sitazuilika. Mahali ambapo nilichukiwa, mwezi huu sitachukiwa. Mahali ambapo nilionewa, mwezi huu sitaonewa. Ni mwezi wangu wa kuyaona mambo ya ajabu. In the mighty name of the Lord. Endelea kutangaza, endelea kutangaza, endelea kutangaza kwa dakika chache, endelea kutangaza, mipaka yako ipanuke, maisha yangu yabarikiwe, maisha yako yabarikiwe. Tangaza mipaka yako inapanuka, hautaogopa tena, hautaogopa, maana wewe ni masihi wa Bwana. Biblia inasema yeye amekushika mkono, yuko pamoja nawe. Ujapopita kwenye maji mengi haitakugharikisha, ujapowekwa ndani ya moto hata harufu yenyewe haitasikika kwako. Si utangaze asubuhi ya leo ya kwamba this is my day in the mighty name of the Lord. I declare May will be my month, ambapo moshi wa moto wa adui hautanuka karibu na mimi katika jina la Yesu Kristo. Tutajificha chini ya uvuli wake Mwenyezi, maana hapo ndipo maficho yetu yalipo, hapo ndipo baraka zetu zipo, hapo ndipo milango yetu ilipo. Hata kama wanaweza wakafunga ya asilia, lakini katika ulimwengu wa roho tunatangaza ya kwamba malango yetu yatabaki wazi katika jina la Yesu. Wanaweza wakatudharau watu, lakini Bwana anasema atatupa double honor, double honor in the month of May, double honor in the month of May, double honor in the month of May. Kabalaka sokaya amasata repakata.
Wale ambao mnafanya biashara, nyanyueni mikono yenu, mwambie Bwana, mikono hii mwaka huu, mwezi huu itafanya biashara ambazo sio za kawaida, biashara ambazo hazijawahi onekana. Tangazia mikono hiyo ya kwamba mwezi wa tano utakuwa na biashara kuliko miezi mingine yote. In the name of the Lord. Kama unafanya biashara, inua hiyo mikono, mwambie Bwana, hii mikono iweke mafuta ya kufanya biashara, iweke mafuta ya kufanya faida. Sitafanya hasara mwezi huu wa tano, sitafanyia hasara, nitafanyia faida katika biashara yangu. Milango ya biashara ikafunguke katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wanabiashara Bwana wabariki, awapatie neema. Hata kama unafanyia mtu biashara, wewe mwambie Bwana, mwezi huu nipe kibali, niwe na kuuza kusiko kwa kawaida. In the mighty name of Jesus, mikono yetu imebarikiwa na Bwana. Chochote tunachokigusa kinafaulu, chochote tunachokigusa kinafanikiwa, chochote tunachokigusa kinafaulu kwa jina la Yesu. Hata wote ambao ni partners wa huduma hii mahali walipo, tunatangaza mikono yao imebarikiwa na neema ya mafanikio in the mighty name of the Lord. Makakola labosa enda soya nakayamashana kuna makandele baseka rababosai repashina narabana zekendelebeaka. In the mighty name of Jesus. Our Father, we honor your name. Wewe ni Bwana wa vita. In the name of the Lord. Usinyanyue hiyo mikono tu tena, alafu mwambie Bwana, ninajua ya kwamba wewe ni Mungu wa majeshi. Vita zangu zote za mwezi wa tano ninazikabidhi kwako, ee Bwana, kupitia majeshi yako ya mbinguni, kupitia majeshi yako ya juu. Bwana, pigana vita zangu zote. Kama unanielewa, mwachie Bwana tu mambo yote. Inua hiyo mikono, mwambie Mungu, wewe ni Mungu wa majeshi, wewe jeshi lako halishindwi. Vita zangu zote katika mwezi wa tano ninaziachilia kwako. Tuma jeshi Bwana, lilete msaada mahali kuna vita. Nitumie jeshi Bwana litakalopigana vita zangu in the mighty name of Jesus. Gizani Bwana nipiganie, mchana Bwana nipiganie, usiku Bwana nipiganie, majira haya Bwana unipiganie, kuanzia mwanzo wa mwezi huu hadi mwisho. Ninaomba vita vyangu viwe vyako Bwana, vita vyangu viwe vyako. Wanaonizuia wazuie, wanaopigana nami pigana nao. Jeshi lako la mbinguni liweze kuwa on duty for my sake in the name of Jesus, in the mighty name of the Lord, in the mighty name of Jesus. Ninajua kwamba hakuna jambo ambalo linamshinda Mungu. Sijui ni nini ambacho kimekuwa kigumu katika maisha yako. Sijui ni nini ambacho unapigana na kung'ang'ana nacho kwa wakati huu. Nataka umwambie Bwana, wakati huu ninakuachia kila hatua ya mwezi huu, kila hatua ya mwezi wa tano ninakuachia wewe. Sitapanda tena milima Bwana, milima yangu utaielimisha. Sitavuka tena bahari Bwana, utaniwekea daraja. Sitapigana na kung'ang'ana na mambo, wewe utayasuluhisha mwenyewe katika jina la Yesu. Amesema katika Luka ya kwamba mambo haya ni magumu kwa wanadamu, lakini kwangu yote yanawezekana. Ninataka tuamini siku ya leo ya kwamba hakuna jambo ambalo Mungu wetu aweze akalifanya, hata hilo ambalo liko kwenye moyo wako, hata hilo ambalo linapita kwenye masikio yako, hata hilo ambalo unaona kama ni zito, ninataka nikuambie yote yanawezekana kwa Jehova. Hebu mkabidhi mambo yako yote mwezi huu. Anasema let us commit our ways unto him and he will establish us. Tukimpatia mawazo yetu, tukimpatia mioyo yetu, naye atatuthibitisha. I pray that this day the Lord will establish us in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Today we come here to declare. We come here to release our faith. We come here to release the possibilities. We He is God who is able to make a way where there is none. In the name of Jesus. Bwana tunakuinua. Bwana tunakuabudu. Asante kwa sababu ya siku ya leo. We believe this is the day that, Father, you have made for us. Every one of us here, and even those who are watching us through social media. Father, they shall rejoice. They shall be glad. They will be glad. We want to believe a God of now. In the mighty name of the Lord, that you are doing it now. You are doing it now. Lord, we can see it. Lord, we can believe it. We can touch it now. In the realms of the Spirit, we believe you are a God of now, a God of miracles. Open those doors. Open those doors. Open those gates. Bless that business. Bless that family. Lord, every treasure that contains our money, that contains our resources, that contains the material things, wherever that treasure is, we ask you to open it for us in the name of Jesus. Open the treasures. Oh God, may you bless your people, bless the church, bless your servant, bless in the name of Jesus. We honor you, Lord, and we glorify you. May you have your place in our hearts. Even this day, Lord, as we sit before your presence, we can believe, we can believe, we are faith the Lord, you have done something for every one of us and even those who are watching us. We give you glory, for we believe even the sick amongst us, even the sick in their homes, even the sick, Lord, God, in the hospital bed, you're going to touch them by your power and heal them to the glory and honor of your mighty name. I pray for an atmosphere of miracles among ourselves in the name of Jesus. All glory and honor be to your name. In the name of Jesus, we pray and we believe. And somebody say amen.
Amen.
Sema amen.
Yeah.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Hallelujah.
Pigia makofi mazuri Bwana. Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Inua mikono yako, sema thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Inua mikono juu, sema thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Mwambie thank you, Jesus, for May.
Thank you, Jesus.
Mwambie thank you, Jesus, for the month of May. The month of victory. The month of breakthroughs. The month of favor. The month of God's manifestation. Somebody give the Lord a hand clap offering in the name of Jesus. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Celebrate the Lord. I'm saying celebrate the Lord. Celebrate the Lord. Hallelujah. You can have your seat. In Jesus' name. Amen. Unaweza kuwasalimia watu kama tano, waambie karibu kwenye wakati wa neno katika jina la Yesu. Nasema salimia watu kama watano, waambie karibu wakati wa neno. Wakati waimbaji wetu wanapoenda kuketi katika jina la Yesu. Want you to prepare yourself for the word. Our God is faithful. Thank you, praise and worship team. God bless you so much. And everybody that is here today. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa mzee, panua hiyo isije ikadunda hapo. Amen. Jesus is Lord. Amen. Bwana, saidia hapa kidogo. In Jesus' name. Thank you, Lord. Amen. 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 Mwambie mwenzako tutabarikiwa katika jina la Yesu. Mwambie mtu tutabarikiwa tu katika jina la Yesu. Amen. Alafu mwambie it is time for the word. Mwambie forget about any other thing. Yeah. Mwambie sahau mambo mengine yote.
Shortest time possible, God willing, because I want us to prepare this month, the month of May. Tutangazie mwezi huu kabisa. Tunataka kuondoa visirani vyote. It is the first week of ni wiki ya kwanza ya May. Amen. Kumwambie mwenzako, happy new month May. Amen. Si umwangalie tu kwa macho, kumtabirie kidogo, umwambie mwezi huu ubarikiwe mpaka utetemeke. Mpaka ushangae. Uone mkono wa Bwana. Uone baraka za Bwana. Macho ya Bwana yakuangazie na mkono wake ukutendee mema. Amen. It's a month of great visitation, and I believe the Lord is going to bless us. Even those who are watching us, may the Lord visit you where you are. I want us to talk about the power of declaration. Nguvu ya kutangaza neno la Mungu katika maisha yetu. The power of declaration. Many a time we say that when we come into the presence of God, we are many a times told to do a declaration. Let's declare. And sometimes we declare things that we don't understand. And I want to share the word of God in order maybe for God to create some faith in your heart, or God to create some faith in your spirit. And as you live, you live in the understanding of the power that is in your lips or in your mouth or in your tongue. Because most of the time, we believers, we declare negativity more than the way we declare faith in our lives. And as long as we are people of faith, God is watching over the words that you release in your atmosphere. Maybe in your business, maybe in your family, maybe in your walk with God, and even maybe in your ministry. What you declare might determine the heights that you can go in the realm of the spirit and also in the physical. I believe you understanding me. Sema amen. Yaani yale mambo ambayo wewe unaishi kuyaongea katika maisha yako, huenda ikawa ndio yamekufanya vile ulivyo katika maisha yako ya asilia ama maisha ya kiroho, hata katika biashara unayoifanya ama katika mambo yako ya kila siku. As I was looking at the Bible, nikaona ya kwamba there is power in a word that proceeds from the mouth of a person that believes either negatively or positively. Kuna nguvu ambayo hutoka na maneno yako. Hakuna watu katika nyumba hii.
Amen.
Nasema kuna nguvu ambayo huandamana na maneno ya kinywa chako. Na ndio maana unaweza ukaomba na Mungu akatenda jambo, sio kwa sababu umemshika mkono ukamwonyesha matatizo yako, lakini kwa sababu kuna maneno umeachilia ambayo tunayaita maombi. Amen. And sometimes we declare without knowing. Tunatangaza mambo yanaanza kututesa, yanaanza kutuzuia, yanakuwa kikwazo katika maisha yetu pasipo kujua ama kuelewa. Na ndiposa siku ya leo ninataka niongee kidogo juu ya nguvu ya maneno ama the power of declaration. Whatever you declare determines the victory, the far In the release words from the mouth of a believer. Saa zingine huwa tunaweza tukaona kuna watu ambaye huenda ikawa wakapokea Yesu nyuma yetu na wakashika maneno ya Yesu na wakayakamata kwa imani na kwa bidii, na wanapotamka maneno hata kama hawako sana kiroho, lakini unaona maisha yao yanabadilika kila siku, maana wanachokifundishwa wanashika na wanakitangaza kwa njia inayostahili. Hebu mwambie mwenzako, kuanzia leo maneno ya kinywa chako yachunge sana.
Kuanzia leo maneno ya kinywa chako
Eh? Bwana asifiwe sana. Na ninaombea ujumbe huu utakapoingia ndani ya moyo wako kutoka leo, usitolewe na chochote. Maana mara nyingi tunahubiri hii ujumbe, si mara yako ya kwanza kusikia. Bwana asifiwe sana. Wakati wamesikia ujumbe huu hata kwenye maruninga, hata kwenye makanisa, ukihubiriwa ya kwamba kuna power katika ulimi wako, there is power in your tongue. Na si maneno ya mtu ameandika, ni maneno yako katika Biblia, kwenye kitabu cha mtu mwenye hekima ambaye anaitwa Suleiman in the book of Proverbs.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hebu nipungie mkono juu na useme amen.
Amen.
Hiyo amen haijapita kwenye mabati haya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, I want us to start by reading the Bible in the book of Job, chapter number 22. Hii ni scripture ambayo tumesomewa sana wakati ambapo tunafundishwa mambo ya kuyatumia maneno ya kinywa chetu vizuri. Amen. Ningependa uandike tu hapo vizuri hapo chini, kutoka leo nitatumia maneno ya kinywa changu vizuri. Kama unaandika. Hiyo ni declaration nafanya. Eh? Kama hauna kitabu, hauna hata mahali ya kuandika, shika moyo wako uandike hapo. Useme kutoka leo, haleluya. Ninaongea na watu walio katika nyumba hii. Kama hauna kitabu, hauna mahali ya kuandika, shika moyo wako. Sema kutoka leo, haleluya, nitatumia maneno ya kinywa changu vizuri. Eh? Maana yanaweza yakakuponya na yanaweza yakakuangamiza, ukaangamia kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Now, Job chapter number 22, verse number 28. Because of time, nitasoma tu mstari mmoja, lakini unaweza ukajisomea katika wakati wako. Amen. Unaweza ukajisomea kwa wakati wako mwenyewe. Eh? Nasikia kama hii iko chini kidogo, hebu nipandishie kidogo. Hallelujah. Now, hebu angalia Biblia yako inasema nini? Hebu angalia Biblia yako inasema nini? Angalia Bible yako inasema nini? Alafu nataka uisome. Bwana asifiwe sana. Hata kama ni ya Kirundi soma. Kama ni ya Kizungu soma. Haleluya. Kama ni ya Kiswahili jisomee. Alafu mimi pia nitakusomea. Ili labda usione kwamba ni kama ni maneno yangu mwenyewe ninayasema. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Job chapter 22 verse number 28. Ayubu 20. Nini umeongeza hapo? Praise the Lord. Ayubu chapter number 28 verse number ngapi? Amen. Verse number 28. Wow.
Changanya ni Ayubu 28.
22 verse number 28. Ayubu 22 mstari 28. Inasema nini? Hebu mtu mmoja asome kutoka kwa congregation. Kabla Pastor John hajasoma, mtu mmoja asome kutoka kwa ndani. Kama uko na Bible yako. Hakuna mtu amepata.
Job 20.
Job 22:28.
The Bible says you will succeed in all you do,
You will succeed in all you do,
and light will shine on your path.
and light will shine on your path.
On your path.
What is version is this?
Bible.
Good News Bible. Version gani? Maana zote zinakuwa good news. Hallelujah.
Amen.
Nani hapo na King James? Yako inasema nini?
What you decide on will be done, and light will shine on your way.
What you decide, hizi version ni mingi, eh? What you decide will do what?
What you decide on will be done.
What you decide on will be done. And
And light will shine
light will shine on your ways.
on your ways.
Grace yako inasema nini? Ama Winnie? Charity yako inasema nini? Kama ya mama.
The Gideons.
The Gideons iko wapi?
Inasema, you will decide on a matter and it will be established for you.
You will decide on a matter
And it will be established
and it will be established On you.
for you. And the light will shine on your way.
And the light will shine on your way.
Your way.
Patrick, uko na gani? Hamna? Kabisa. Ah, ya. Ongea na mzee akudownloadie moja. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Amen. Now, my version says, you shall also decree a thing, and it shall be established, and your light will shine upon you. Now, what does Swahili say? Kiswahili inasema nini?
Kitabu cha Ayubu 22 mstari wa 28. Nawe utakusudia neno,
Nawe utakusudia neno,
nalo neno litathibitika kwako,
na hilo neno litathibitika kwako,
na mwanga utaziangazia njia zako.
Na mwanga utaangazia njia zako. Your light, yani njia yako itakuwa na mwangaza. When you stand in the truth of the word of God. Unajua Ayubu ni mtu ambaye tunaposoma Biblia sijaona mtu mwingine ambaye ameyapitia masaibu makubwa, masaibu ya kutisha, masaibu ya kushangaza kama mtu ambaye anaitwa Ayubu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini anafika mahali katika sura ile ya 22, baada ya matatizo yote aliyoyapitia na yale ambayo ameyaona, na pia kuwa na watu ambaye walikuwa wanamshauri, wanamwambia mzee, hii maisha vile unaendelea wewe sasa hauna future ama hakuna future ndani ya maisha yako. Lakini Ayubu akasimama na neno moja. Naona pale nyuma anasema ya kwamba nalikuja duniani bila chochote na nitarudi bila chochote. Hapa sasa ninataka ushike maneno haya uyaweke kama maneno yako. Kiswahili imesema ya kwamba utakusudia neno. Haleluya.
Amen.
Nalo litathibitika. Pale nyuma tukaambiwa ya kwamba nawe utafanya nini? And you shall do what? Eh? Yako version imesema nini?
And the light.
You decide on.
You decide. Amen. So hii kitu is a matter of you making a decision that I will not be negative katika maisha yangu. I want kidogo tu niweze kusema hii mambo ya niweze kusema kidogo what does declaration mean? Kidogo tu niseme kidogo tu, alafu tuweze kuendelea. Praise the Lord. Praise the Lord.
Yeah.
Now, when you are declaring, We declare what we think. Many a times we declare what we have heard from maybe the person leading us to do the declaration. But I want you to understand this, that when it comes to declaration, it should be first of all start from the heart. Kwanza unakuwa na imani na maneno ambayo unayasema. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana nimesema ya kwamba kuna nini? Kuna nguvu nyingi ambayo huandamana na maneno ya kinywa chako. Hebu jaribu kutazama wakati ambapo unaishi kwa kutangaza mambo yaliyo mema katika maisha yako. Do they come to pass katika maisha yako? Hiyo ndio light ambayo Biblia inazungumzia hapa, kama Ayubu anazungumzia hapa, ya kwamba kutakuwa na light. In other words, kutakuwa na matokeo. When you decide on a thing and you stand in faith, but declaring the truth, not negativity. Praise the name of the Lord. Many a time unawakuta Wakristo wakiwa in the house of faith, they declare a lot of faith, but Monday to Saturday they are declaring negative things kuhusu maisha yao, kuhusu ndoa zao, kuhusu biashara zao, kuhusu kazi ya mikono yao. Leo ninataka ubadilishe. Ambia jirani yako, leo ninataka ubadilishe. Kutoka leo wacha kuongea mambo yaliyo kinyume, mambo ambayo yamejaa uoga, mambo ambayo yamejaa shaka, mambo ambayo yamejaa kushindwa, mambo ambayo hayaoni kesho. Haleluya! Mtu wa imani kama Ayubu anaona miaka 10 ijayo akiwa leo. Sema amina. Haleluya. Ndio maana unaona Habakuku, kwa sababu alikuwa ni mtu wa imani, mtu ambaye aliishi kulingana na kile ambacho alikisikia kwa Mungu. Anakuambia hivi katika Habakuku, andika maono. Bwana asifiwe sana. Ambia jirani yako, andika maono yako.
Andika maono yako.
Na tunaandikaga sisi kupitia maneno ya kinywa chetu. Amen. Sio ile umeandika kwa kitabu, maana hiyo kitabu kinaweza kikachomeka, lakini maneno ya kinywa chako hayawezi kupita bila kutimia kwa njia yoyote. Sema amina. Kwa hivyo hebu mwambie mwenzako maneno yako hayako tupu. Your words are not empty. Huh? Unasikia? Bwana asifiwe sana. Hii wakati unasimama unasema, oh guy, hii itaweza kweli. Hayo maneno hayako tupu, si kwamba yana nguvu na yameandikwa mahali kwenye anga. Sema amen. Yanangojea time na majira yake yatimie, kwa sababu umeyazungumza. Hata wale ambao hamjaoa, hamjaolewa, usije ukasema ya kwamba mimi nitakaa tu hivi. Lazima uanze kuachilia maneno ya future yako katika anga ya maisha yako. Sema amen. And the more you declare, the more faith inajengeka ndani ya maisha yako. The more you stand in the word, the more you stand in the truth, the more spiritual you become, because you will live and you will live a man who testifies the miracles of God. Utaishi mtu ambaye anashuhudia miujiza. Miujiza. Mwambie mwenzako miujiza haitoki mbinguni, inatoka kwenye mdomo wako. Nataka ukae na mtu ambaye anakusikiliza. Kama huyo hakusikilizi ama kwenda kwa mwingine. Nataka ukae na mtu ambaye anaweza kukusikiliza na akakurudishia. Amen. Maana ukiambiwa hivyo unatakiwa kusema amina. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Mwambie mwenzako ona miaka mingi iliyo mbele. Hata kama leo hauna viatu, kuna miaka inakuja. Sema amen. Hallelujah. Mtu wa imani na mtu ambaye anajua kuyatumia maneno yake vizuri, huwa hatishwi na hali ambazo zimemzunguka. Huwa hatishwi na maji mengi yanayoyaona mbele. Patrick, mtu ambaye anajua kutumia maneno yake kwa imani huwa Halo, ambia jirani yangu kinywa chako kinabeba power.
Kinabeba.
Mwambie wacha kujiangalia hivi kama mtu wa kawaida. You carry power in your mouth. That's why I'm saying your words are not empty.
Yes. Amen.
Your words are full of power.
Amen.
Hallelujah. God did not design us to be silent beings. In the beginning, when you read Genesis, from Genesis chapter 1, we, hebu niangalie hapa. Mungu, hebu niongee na Kiswahili ndio kila mtu asikie. Au wale ambao wasikii wataweka ile translator ya hai watapata hiyo maneno. Sema amen. Sasa Mungu hakukuumba ili uwe debe tupu. Nitumie Kiswahili rahisi. Ili uwe debe tupu. Na ndio maana mara ya kwanza alipomweka mwanadamu katika shamba lile la Edeni, akamwonyesha wanyama, akamwonyesha huyu ni nyoka, akamwonyesha huyo ni kifaru, lakini hakumpatia majina. Alimwambia sasa, I am giving you a responsibility because there is power in the word of your mouth. I want you to declare names upon these animals, and whatever you declare, that shall be so. Na ndio maana aliposimama akaona ile kitu kiko masikio kubwa, ile kilikuwa masikio kubwa, akasema hii itaitwa ndovu.
Yes.
Mpaka wa leo inaitwa nini? Ndovu. Why? Because God did not create you empty. He did not create you to be a silent being. He created you like a sounding cymbal. Ya kwamba sauti yako iko na mamlaka, sauti yako iko na nguvu, sauti yako inaweza ikabadilisha mambo. Na ndio maana anawaambia wanafunzi wake, ikiwa mtakuwa na imani kidogo, mtaamurisha milima hii. Sio kwamba mtatafuta caterpillars, sio kwamba mtatafuta tingatinga, lakini kwa maneno ya kinywa chenu, kwa imani
Amen.
Amen.
mtaamrisha milima.
Amina.
Sio mlima ya kiroho tu, hata milima mingine inaweza ikaama. Si mtu mmoja aseme amen aliyo na imani.
Amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme amen aliyo na imani. Haleluya. Kuna hadithi huwa tunapewa sana ya mama mmoja ambaye alikuwa anaishi chini ya mlima, na kwake ikawa usiku ilikuwa inaingia mapema kuliko kwa wale watu wengine. Na siku moja wale wa China wa siku hiyo, wanasikia sana, mbia mwenzako wa China wa siku hiyo,
China wa siku hiyo.
Wakakuja wakapima barabara, na walipopima barabara ikakuja kupita kwenye boma ya yule mama. Walipoangalia nini iko mbele yake, wakaona ni mlima. Ule mlima ulikuwa umejaa ile mawe ya kutengeneza barabara. Sema amen.
Amen.
Mwambie mtu, ukiona hali yoyote inakuja kwa maisha yako, inakuja ili uende kiwango kingine.
Amen.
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 Haikuji ili uishe, inakuja ikupeleke kiwango kingine. Na kuna mambo hautashughulikia mwenyewe, yatashughulikiwa na watu ambaye hawajui. Nilikuwa naomba hapa na imani asubuhi ya leo, nikawa ninahisi ya kwamba kuna mambo ambayo Mama Maria hauhitaji kung'ang'ana nayo, yanahitaji mtu atume na Bwana aje ashughulikie hilo jambo. Wewe kazi yako ni kushangilia tu, ni kucelebrate. Your work is just to celebrate what the Lord has done in your life. If you believe this, you can shout a good amen. You can shout a good amen. Hallelujah. Mwambie mwenzako, the devil is a liar and he will remain to be a liar forever. Hata kama kizungu ushiki vizuri, badilisha tu neno moja baada ya nyingine. Mwambie mtu, the devil is a liar. Hata kama utasema liar tu, the devil is a liar and he will be meant to be a liar forever. There is nothing original from the devil. Sema amen. Sema amen. And now speak. He told this man. God told this man. Now speak. Speak. Sijui alijua ile vitu inaongeleaga ndani ya mto hivi inaitwa samaki. Sijui alijua aje. Akasema nyinyi ni samaki. Amen. Na si samaki inakaa tu samaki. Sijui kama unanielewa wewe. Samaki si inakaa tu samaki. Ingeitwa ndovu ingeweza kukaa kwa maji. Nini inakaa kwa maji?
Amen.
Mungu huwa hafanyi makosa. Nasema tena upande huu, God does not make mistakes.
Amen.
Kwako inaweza ikaonekana kama ni makosa. Kwako inaweza ikaonekana kama hii mawe imewekwa hapa ili niangamize. Bwana asifiwe sana. Sasa yule mama baada ya njia kupita kwake, alikuja ile nyumba yake ikanunuliwa. Na unajua sasa maybe kanyumba kake kalikuwa hakana standard, kalikuwa hakana kiwango, kalikuwa hakana udhamana. Akakuja ile mahali wakanunua na wakachukua yule mama wakamnunulia shamba mahali pengine, wakamjengea na wakamwekea vitu vyote ambavyo alihitaji. Ambia mtu unahitaji Mungu atume mtu.
Mungu atume mtu.
Eh? Saa ingine Patrick, Mungu hatatuma malaika. Saa ingine atatuma shetani ili uende kiwango hicho kingine.
Amen.
Sema amen kama unaamini.
Amen.
Halo. Mungu ataachilia shetani akuje kwako kama vile alitokea kwa Ayubu ili akupeleke hicho kiwango kingine na jina lako liweze kutangazwa kwa njia inayostahili.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Mwambie mtu, from today begin to become a declarer. Yaani wewe declare things. Anza kutangaza mambo. Kama watu watakuona kama wazimu. Eh? Hallelujah. Ukiamka asubuhi, ukitembea hapo kwa barabara John, hata ukiongea peke yako, niliwaambia siku nyingine ya kwamba saa ingine unafanya kwa mkutano yako peke yako. Eh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua wakati unafanya kwa mkutano yako peke yako watu watakuelewa. Wilbert, ukiwa hapo kwenye biashara yako, umekaa hapo na unaongea maneno, unajiongelesha. Unaongelesha huyo mtu anaitwa Wilbert. Unamwambia kutoka leo mimi nakuona ukienda kiwango kingine. Eh? Alafu unauliza Mungu, si kweli ulisema hivyo? Haleluya.
Amen.
Alafu unangoja akujibu. Hawezi kosa kufanya jambo. Sema amen.
Amen.
Haleluya. Lakini mara nyingi tuna shida yetu ni kwamba tukiona mtu anaongea peke yake akirusha mikono, unajua tu ni watu wa kiroho tu ndio wanarushanga mikono wakiomba. So ukiona mtu anaongea peke yake anarusha mikono hivi, lisi ukikutana na labda wewe sikuwa nimekuona, alafu uone ninarusha mikono, jua ya kwamba ninahesabu miji nikiipokea na kuiwekea mipaka na nimeanza hata kazi huko ndani, ndio maana ninaongelesha wanaofanya kazi huko. Amen.
Amen.
Haleluya. Yaani sio mahali unanionea, siko hapo, niko dunia nyingine. Praise the name of the Lord. Ni lazima tubadilike, tuwe watu wa kiroho ambao wanaelewa ya kwamba you can be in Kenya but your destiny is not in Kenya.
Amen. Amen.
Your destiny can be bigger than Kenya.
Amen.
Wewe unaona tuna Kenya vile utapanda malenge na magwashe, alafu uanze kukua na kiwanda chako cha kutengeneza blue band ya magwashe. Wewe kuwa unajiona kama mtu ambaye umebarikiwa. You are not limited by the boundaries of this nation. You are not limited by the boundaries of this county. You are not limited by that small house that you live in. You can move out of that house by faith, by what you declare. Hallelujah. Hallelujah. Unajua wengine akijiangalia hivi leo hii, yaani maisha ina mambo mengi. Unajua mtu maisha iko na mambo mengi. Eh? Kuna mtu leo hii unamwangalia hivi, unaona tu ni yaani huyu mtu hawezi akaenda mahali, yaani hawezi akaenda mahali, yaani maisha yake ni kama imefungwa hapo. Eh? Yaani hawezi. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Wangapi wanatamani kiwango kiko juu ya kile ambacho uko ndani yake sasa hivi? Hebu nione walio wa imani. Wangapi wanatamani kwenda kiwango kilicho zaidi ya kile ambacho uko ndani yake leo?
Amen.
Ninajua unaona hapo ni kama ndio mwisho, kwa sababu unaweza ukalipa rent. Haleluya. Nafikiri unaona hapo ndio mwisho, kwa sababu unaweza ukafanyia wateja kadhaa kazi. Ninataka nikwambie hivi, God can give you the whole world ikuwe yako, iwe inakusikia.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia mtu Mungu anakupeanga idea na ni wewe uamue vile utaibeba. Utaibeba kwa kuikalia ama utaibeba kwa kuinua juu. Sema amen. Ndio maana Yesu anasema ya kwamba sisi ni taa iliyo juu ya mlima.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Si Ayubu hapa amesema ya kwamba your light will shine upon you. The light will shine upon you. Yani in your life, in all your circles of life, there will be nothing that is of the enemy. You know, the devil is the father of all darkness. Praise the name of the Lord. But when God says, when Ayubu says, when Job says that the light of God will shine upon you, he knows how things may look like in life. He knows how things may end up in a family setup. He knows how things may end up in a business field. But he also knows there is also a way that God can come and kill your enemies and beauty. Ndio maana anasema katika 14, I believe 14:7, ya kwamba hata kama mti umekatwa, Bwana asifiwe sana, utachipuka tena. Huh? Is it Job 14:7 ama 14, ama 7:14? Anasema kwamba hata kama mti umekatwa, Bwana asifiwe sana. Angalia jirani yako, muangalie wewe, angalia mtu. Unajua kuna watu hapa naongelesha, ninaona wanakaa ni kama hawako hapa, wako sokoni somewhere. It's like hawashiki hii kitu ninasema hapa, na hii kitu ndio inaweza ikakusaidia. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa umekatwa, wamejaribu mbinu zote kukukata, kukuangusha, kuhakikisha kwamba hautainuka, hautajulikana tena, hautatambulika tena, jina lako litasahaulika. Lakini Ayubu anasema ijapokuwa mti umekatwa, utachipuka tena, kwa sababu kuna maji yanaitwa umande ambayo hayahitaji direction, yanatoka na chini. Na sisi watu wa Mungu tuko namna hiyo. Bwana asifiwe sana. Hatumei kwa sababu ya maji ya mvua, hatumei kwa sababu ya maji ya mifereji, hatumei kwa sababu ya maji ya bawa. Tunamea kwa sababu Bwana ni chemchemi ya maisha yetu, yaani inatoka na chini. Leo wanaacha imekauka, kesho asubuhi imetokea. Mchana mzima ninaishi ninashinda nikiwa nimenawiri. Leo wanakuta hiyo maji imeondoka, wanasema leo hii haitazaa matunda, lakini usiku kucha, usiku kucha nina unyevu ambao unatoka na chini, ambaye hawawezi wakaudivert.
Amen.
Amen.
Eh?
Amina.
Unajua wanaweza wakatemea mtaro maji ambayo yanatoka kwa mtaro mwingine. Wanaweza wakatemea mtaro maji ambayo yanatoka kwenye bawa ili yasikunyunyishie maji, lakini haya yanatoka na chini. Hata wakija wachimbe, bado masaa yake ikifika lazima itakunyunyishia. Ndio maana mwimbaji akasema ya kwamba alisema aje, uninyunyiziaye maji eh? Wow. Sikiliza hapo kuna ufunuo. Amen. Waji inyauke. Hey, hallelujah. Hey, hallelujah. Auachi ninyauke. Maana wewe ni mnyunyizi wangu. Sema amina. Let me tell you, never take this life na issues zake with a lot of seriousness. Capture them, put them in your faith. And by putting them in your faith, you won't see your issues. You will see faith in everything. Kila kitu utaona imani. Ai, mtu mmoja aniambie amen kama unaelewa. Now, Genesis, God used the power of declaration to create from the first day. From the first day, alitumia nguvu ya kutangaza akaumba. He said, let there be. Hey, hey, hallelujah. Ambia mwenzako, let there be.
Let there be.
God said, let there be. And whatever he said, let there be, it appeared. From nowhere. Ile ni kama mazingaombwe, ni kama mashaitani, ni kama mapepo. Bwana asifiwe sana. Hapa nasema hapo kutokee mti unachipuka ndani ya simiti. Sema amen. Nasema hapa kutokee nyasi ya dhara. Inaitwa dhara.
Napier grass inatokea pande hiyo. Nasema kutokea mti ya mugumo, mugumo inaanuka mara moja. Hallelujah. The earth was void and formless. There was nothing that you as a man and a woman could mention and say, this is, this is, this is it. But God, by his own power, using his own time. Sijui Mungu, unajua watu huwa wanachukua Mungu kwa sura nyingi, na watu huwa wanamwamini Mungu kwa mambo tofauti. Vile ninavyomuona Mungu leo hii sio vile ambavyo wewe rafiki yangu unamuona. Macho yetu yanamtazama Mungu kwa njia tofauti. Imani yangu sio kama imani ya mke wako. Ha? Imani yangu sio kama imani ya mtumishi wa Mungu huyu. Imani yangu sio kama yako wewe rafiki yangu. Our faith differs na levels that neema ni tofauti. Na I believe this is what God looked at. Na akasema hivi, let there be light. And there was light. If God works through speaking, hallelujah, then the word of his children, the word of his sons matters a lot in the world that we are living. We can change the world by the words of our mouth. As believers, we should not enjoin ourselves with people who are speaking negative about our nation, about our families, about our businesses, about the ministry that we do. We are different kind of people. We are sons of the one who used words to create the world. Kama alitumia neno kujenga dunia. Ayayayaya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sijui kama unaona hiki kitu. Yaani Mungu alitumia maneno kukawa na hii dunia tunaiona hivi leo. Hii dunia na miti yote na kila kitu na Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unaniambia haukuwepo wakati alikuwa anafanya hiyo kazi. Every believer born of God. The Bible says in the first book of John, chapter 5, verse number 4, if any man, anyone is born of God, overcometh the world.
Amen.
And this is our victory. That is our big scripture for this ministry. And this is our victory that overcometh the world, even our faith. Praise the name of the Lord.
Amen.
I came to remind us, Victory Palace Chapel members, that our faith is what gives us victory. If we lack faith, we live in fear. And that is not the will of God. Come on, somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie mwenzako, hatuishi kwa kuogopa. Tunaishi kwa imani. Na imani yako ndio inakupatia ushindi. Imani yako ndio inakupatia baraka. Mwambie mtu weka makaa na malaika, kama vile malaika alimweka Isaia makaa kwenye mdomo wake. Akaacha kuongea kama mtu kulemewa, akaacha kuongea kama mtu ambaye hajielewi, akaanza kuongea kama mtu ambaye anajijua, anajiamini. Biblia inasema wakati ambapo mtu anaitwa Uzia alipokufa katika Isaia 6, ndio mtu wa Mungu anasema ya kwamba nalimuona Mungu. Nalimuona Mungu. Mwambie mtu lazima Uzia afe ili umuone Mungu. Mwambie mtu lazima kinywa chako kikombolewe ili uishi katika maisha ya ushindi. Hadi kila wakati wewe unaishi kusema mambo kinyume na unatarajia ukiomba Mungu aweze.
Kutenda. Nataka nikuambie hivi, kuanzia leo uelewe ya kwamba your words are not empty. Maneno yako si kwamba ni tupu, yanabeba nguvu. Sema amen.
Amen.
Ukisema siwezi, haitawezekana. Ukisema ninaweza, inawezekana. Ukisema nimebarikiwa, unaanza kuona baraka. Ukisema mimi sijui nani aliyekuroga, unaishi kama mtu aliyerogwa. Sema ah. Nasema sema ah. Ukianza kuongea kama mtu ambaye amerogwa, yaani sijui ni nani aliyeroga boma yetu, sisi huwa hatupiti kiwango hiki. Unaanza kuishi kama mtu aliyerogwa, lakini anamwomba Mungu aliye hai. Ya? Unaanza kuishi kama watu waliorogwa duniani, ila hali wewe unaye Mungu aliye hai. Yesu ukiingia kwake laana zingine zinafaa kuvunjika. Mtu sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hallelujah. Declaration is speaking the word of God boldly. Unena neno la Mungu kwa ujasiri. Hata kama uko katikati ya hali ambayo haikuruhusu kufanya hivyo, but because you are a man and a woman of faith and you have been born of God. Sisi unajua, we live the example of our Father. Hallelujah. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu uliza mwenzako, wewe unafanana na nani? Ha? Ongea na mtu muulize, wewe unafanana na nani? Ha? Mwingine anasema anafanana na mama, mwingine anasema anafanana na dadi, mwingine anasema tabia zangu ni za mama, lakini nafanana na dadi. Mwingine anasema tabia zangu ni za dadi, lakini nafanana na mwingine anasema mguu ni ya mama, kichwa ni ya dadi. Haleluya. Mwingine anasema masikio ni ya baba, macho ni ya mama. But let me tell you, the reason why you are giving all those examples is because hiyo ndio root ambao ulitoka. Bwana asifiwe sana. Na kwa kweli ukiangalia hivi Wilbert, ukiangalia mzee, unaona hiyo masikio kweli hii yangu na yake zinafanana. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ukiangalia mguu, unaona kwa hakika hii mguu ni ya mama kabisa, hii inafanana na ya mama. Ukiangalia vidole, Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unajua Mungu ametuumba kimaajabu ajabu. Tumezaliwa kimaajabu ajabu. Kuna mtu anakuta vidole ni za mama, mguu ni ya baba. Yaani tuna uhakika kabisa tunafanana na huyo mtu. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa. Amen. Nani ako na uhakika ya kwamba wewe ndio baba yako? Mama unaweza ukawa na hakika. Nani ako na uhakika kwamba wewe ndio baba yako? Ha? Praise the name of the Lord. Lakini kitu kimoja nataka ukuwe na uhakika nacho, ya kwamba wakati ulipopokea Yesu Kristo ulizaliwa na Yesu, yaani ulizaliwa na Mungu ukafanyika mtoto wake. Wakati unapojiangalia masikio yako, mdomo yako, yaani Mungu yeye hakuhitaji msaada. Amen. Hakuna mtu anasema mguu inafanana na Mungu, mkono inafanana na nani? Yote unafanana na Mungu. Na ndio maana Daudi anasema ya kwamba I am beautifully and wonderfully made. You are artisanly and wonderfully made. Hebu angalia mtu mwambie uliumbwa kiajabu, kiajabu. Amen. Ndio maana unaona kuna watu wengine vitambi huwa zinatoka bure, na kuna wengine wanakula chakula mingi lakini hawana vitambi. Ah? Sasa unashikashika unalilaisha. Bwana asifiwe sana. Si ni kweli? Kuna watu ambaye vitambi kwao ni kama a family thing. Amen?
Amen.
Zinatokanga tu hata asipokula.
Lakini kuna mwingine hata kule nini, unawasikia watu wakisema huyu ni kama alikula makaratasi ya nylon. Sijui kama umeshawahi sikia hiyo kitu. Huyu ni kama alimeza haya. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Unajua mimi nilikuwa mwembamba kuliko Patrick, mwembamba kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo nina imani siku moja Patrick atakuwa mkubwa kuliko sisi wote hapa.
Amen. Amen.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe ngoja tu. Ndio maana ninakwambia don't judge things because of today's situation ama where you are. There is still space for you to grow. There is still space for you to make it. Amen. Anasema bado kuna nafasi ya kufaulu. Bado kuna nafasi ya kuenda mbele. Bado kuna nafasi ya kuongezeka. Wewe bora yatumie maneno ya kinywa chako vizuri.
Amen.
Haleluya. Hata kutumia maneno ya kinywa chako kama vile ambavyo unasikianga watu wengine. Amen. Kama maybe unasikia watu wakiongea negative about kila kitu. Yaani unajua dunia hii, ambia mwenzako dunia hii ina watu wa ajabu.
Dunia hii ni ajabu.
Eh? Kuna mtu hata atoke hapa kanisani ambiwe utabarikiwa, utabarikiwa, utainuliwa, utatendewa. Akitoka pale nje, hiyo ambayo alikuwa anaambiwa ndio anaanza kuwauliza watu, lakini na hii kitu leo tulikuwa tunaambiwa, mnaona kama inaweza kuwa kweli? Hata mkiniangalia mimi kwanza mimi mkiniangalia, mnaona kama hiyo pastor alikuwa anasema inawezekana. Ninataka nikwambie hakuna kitu kisichowezekana. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba mambo haya, maana walikuwa wamejaribu kutoa pepo, wameikemea mchana mzima, usiku wote, wamekemea, wamekemea, limewashinda. Walipokuja kwa Yesu, Yesu alipokuja pale akaliamrisha tu kwa dakika tu, wewe na likaondoka. Ndio wakarudi kwake wakamuuliza, umefanyaje? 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 Bwana asifiwe sana. Yesu akawaambia kwamba mambo haya kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu mambo yote yanawezekana. Siupatie mwenzako kofi ya juu, mwambie mambo yote yanawezekana. Nimesema kofi ya juu. Kofi ya juu. Mwambie yanawezekana.
Inawezekana.
Mwambie wacha wasiwasi.
Acha wasiwasi.
Wacha. Ondoa uoga. Ondoa wasiwasi. Yote yanawezekana. Hata kama unaona pasta kama ni mbuzi na kutoka pale mbele, nakwambia inawezekana. Amen. Haleluya. Sijui kama niliwapea hadithi fulani nilipewa hapo. Baba mama mmoja alienda crusade ambayo ilikuwa inahubiriwa na mzungu. Na ule mzungu alikuwa na ile kadefu ya hapa hivi mrefu. Na huyu mama ikawa kuna senge yake ilikuwa imepotea ambayo ilikuwa na hiyo kadefu. Mnajua? Pale hapa hivi. Ilipotea. Sasa alipoenda kwa mkutano, anaona tu yeye hakuna kitu anasema, asemi amen. Hana misisimuko kama watu wengine, lakini akiangalia tu hivi tu, anainama, anaendelea kulia, anaanza kulia. Watu wakafikiria hii neno inaingia huyu mama kabisa, hii neno inamgusa kabisa mpaka kwenye bone marrow. Mkutano ulipoisha, mchungaji akaenda kwake akamuuliza, mama, leo umelia sana, lazima umebarikiwa. Akamwambia wacha, wacha. Kama alikuwa mwitu, tupige, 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 tupige. Akamuuliza kwani ni nini? Kamwambia nikiangalia ule mhubiri alikuwa anahubiri pale, nilikuwa nakumbuka mbuzi yangu ilipotea, ilikuwa na kidevu kama hiyo yake. Sasa huyu mama alikuwa anafikiria ni neema imeshuka, kumbe yeye anakumbuka mbuzi yake iliyofanya nini? Ilipotea. Na ndio maana nawaambia ukija katika nyumba ya Bwana, mahali injili inahubiriwa, kuja na imani, usikuja na matatizo. Sema amen. Kuja na imani. Ambia mwenzako kuja na imani.
Kuja na imani.
Usije ukawa unaona suti ya pasta ama kiatu cha pasta ukaanza kuchanganyikiwa. Wewe kuja na imani. Haleluya. Alafu kitu kimoja nataka nikwambie nini? Wakati wowote ambapo unaambiwa omba ama fanya declaration, kuna hiyo neema Mungu huwa anaachilia katika masaa kama yale. Mungu si mwongo. Haleluya.
Mungu si mwongo. Kuna neema huwa anaachilia masaa yale na wakati ule, na kuna watu hupokea miujiza wanapoamini maneno yanayosema kwenye madhabahu. Haleluya. Amen. Hata kama ulikuja hapa na mizigo 1005 na mingine mingi imefungwa mahali, nataka nikwambie God is able to make a way for you where there seems to be none. God is able to lift those burdens from your shoulders and to set you free na kukata minyororo yako yote. Amen. Haijalishi walikuambia nini asubuhi ya leo ama ulionyeshwa nini asubuhi ya leo. I came to announce to us today, the moment we believe and we understand that the words of our mouth zinabeba nguvu, then we will become powerful believers. Powerful believers. People ambao Yesu anasema, if you believe in me, the things I do, you shall do, and even greater than what I do. Huh? If you believe in me, ukiamini mimi. Wangapi wanaamini Yesu Kristo mwana wa Daudi? Eh? Wangapi wanaamini yeye anaweza? Wangapi wanaamini yeye ndio baba yetu? Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nafanana naye, hata kama mimi ni mrefu yeye ni mfupi, tunafanana naye. Wacha hii kisirani ya kwamba mimi nilitoka huku niko hivi, maisha yangu haiwezi kupita hapa, kabila letu halipitangi hapa, watu wa kwetu hawapitangi hapa. Wewe na Yesu hakuna mahali hamwezi mkapenya. Sema amina. Sema amina. Wewe na Yesu hakuna mahali hamwezi mkaingia. Hakuna mahali hauwezi ukaingia. Hakuna mahali huwezi ukapenya. Na ndio maana tunaombaga mbinguni, tunaomba vitu ziko mbinguni tukiwa hapa duniani. Hiyo ni kawaida kweli? Ha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo hii kama unataka pesa na uombe Mungu nipe pesa, unamwambiaga atatumia njia gani? Na huwa zinakuja. Ha? Zinatoka wapi? Anaziachilia kama miracle. Bwana asifiwe sana. Kwa njia zake anakoroga, anaiachilia kama muujiza. Sema amen. Nataka nimalize kusema hivi, Romans 10 chapter 10 inasema ya kwamba by the mouth, kwa Mungu, kwa kinywa chako we confess, hata kuwa na wokovu, kuokoka, we confess, we confess, we enforce spiritual truth over our lives. We enforce. Yeah? And that's why the Bible says in Mark, amen. We enforce. In Matthew, the Bible says, the violent takes the kingdom matters by force. The violent shall take the kingdom of God. Not people who just beg the devil to leave them. No, you declare the devil that you have no boundaries around me. Wewe hapa karibu na mimi hauna, wewe hauna chako hapa. Praise the name of the Lord.
Amen.
And I want us as we go before the Lord this afternoon, in the remaining few minutes that we have, I want us to speak the word of God boldly. Najua saa zingine hata wengine hapa mnahitaji kutubu. You need to repent of the things that you've been saying about your life and about your future, about your wife, about your husband, about your business, about your life. In the book of Proverbs, chapter number 18, verse number 21, it speaks about life and death in the tongue. Life and death. Uzima na mauti kwenye kinywa. Mauti na uzima kwenye kinywa, not kwenye upanga, not kwenye kutumia bunduki. Hapana, uzima na mauti iko kwenye ulimi, sio silaha ya panga ambayo itaweza kuwa uhai wako. Sema amen. When you declare by your mouth, you can build or destroy. You can destroy or build through your mouth. Na saa ingine unaona hata shetani ni kama alijengewa kwenu, kwa sababu you are always negative about everything you come across in your life. Negative about everything that you see on your way. Negative about everything. Hata wengine mnaanzaga mambo lakini bado uko negative about it. Sijui kama itaweza ama itaweza. I don't know whether it will make it or not. I don't know whether it will make it or not. Sijui kama itasonga ama haitasonga. Sijui kama nitafaulu ama sitafaulu. Sijui kama hii ni yangu ama si yangu. Sijui kama ni mpango wa Mungu ama ni shetani. Sijui kama huu ni Pepo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. If you can be sure about your life, you can declare things and they can be established. And your light will shine in your life, in your business, in your family. All that you do will have the light of God. Mahali ambapo kuna nuru ya Mungu, shetani hana nafasi. Shetani hana nafasi. Mahali ambapo nuru ya Mungu imeangaa, pitia maneno ya kinywa chako. Your words are like a seed. Andika hiyo. Your words, the words of your mouth are like a seed that you plant or you sow. And in due time, it brings forth fruits. Maybe today you are living on things that you said years back out there. Maybe today you are harvesting what that you sowed in your life in the year maybe 2000, and you are seeing the fruits today. Why? Because the words of your mouth are like a seed. Matthew 13:11. Matthew 13:11. Whatsoever says to this mountain and does not doubt, it shall be done. Jesus did not say, think about the mountain. He said, whatsoever shall declare to this mountain. Whatsoever says to this mountain and does not doubt, hana shaka ndani ya moyo wake. Yesu anaongea juu ya mambo ya roho ama anaongea juu ya mlima wa kawaida? Jesus is talking about a mountain that whosoever believes and says to this mountain without doubt to move, the mountain will move if you don't doubt. Sema amen. Sema amen. Now, if you plant negativity, what do you expect to live? Ukipanda mambo kinyume, unatarajia kuvuna nini? Ha? Leo hii ukipanda neno moja ya kwamba siwezi, unatarajia mwaka huu wote uweze kweli? Whatsoever words you release in the soil of your life, that same seed will bear fruits of its own kind. You cannot speak defeat and expect victory. Hauwezi kuongea kushindwa alafu tarajie kushinda katika maisha yako. Now, in Hebrews chapter 11 verse number 6, it says, without faith, it is impossible to please God. Wrong words, speaking fear daily, that portrays you as a person who does not have faith in God. Because if you believe in God, you should always declare and speak what He says concerning your life. There is no fear close into the heart of a person that believes in God. There is no fear close to the mind of somebody who believes in God. Because his attitude, his mind, his spirit has been transformed to the image of his Father, God, who is able to create without using material things. And this is the faith that I want you to have this month. This is the faith I want you to have this month. That if I use the words of my life, in my life, the word of God, the word of God in my life, there are seed that will grow and bear In its own time. Isaiah, I believe Isaiah 60, verse number 22. He says that in his own time, he makes all things beautiful. In his own time, he makes things beautiful. Your words, praise the name of the Lord. Praise the name of Jesus. I want to repeat this as many times as possible. Your words can affect your future in a negative way. And your words can build a future that you never thought would come in your life by the words of your mouth. Sema amen. Sema amen. I want us to start in the name of Jesus. I want you to stand on your 2 feet. Because of time, I want you to stand on your 2 feet. Simama na miguu yako. In the name of Jesus. Thank you, Father. Even those who are watching us online, you can join us and stand wherever you are. We are about to declare what we believe is our portion in the Word of God, through the Word of God. Can you just lift up your hands to the Lord? Nataka useme hivi kwa lugha hii. There are some declarations that I want us to release in the atmosphere of our lives. Can you say, I declare and decree today.
Declare and decree today.
I declare today, my life is changing.
Declare today. My life is changing.
I declare doors are opening for me. Can you shout it in the name of Jesus by faith? Put up your hands, up your hands as you declare. I declare today that doors are opening for me.
Declare today. Doors are opening.
I declare today, I am blessed and favored.
Declare today. Blessed and favor.
I declare today, every limitation, every limitation, every limitation is broken in the name of Jesus.
Today. Limitation.
I declare, I am rising now. I am rising now in the name of Jesus. I declare victory upon my life, upon my business, everything that is called by my name. I declare prosperity. I declare success. I declare increase. I declare multiplication. I declare expansion. May the favor of the Lord fall on me now.
Favor.
This is my season to prosper. This is my season to succeed. This is my season, oh, to be blessed. I receive the blessings of the Lord. I receive the favor from the Lord in the name of Jesus. Now you can open your mouth and declare something spectacular in your life. Extraordinary things are happening in the realms of the Spirit. Extraordinary miracles are taking place in your life if you believe by this word. The Lord is going to change everything that is called by your name. Come on, somebody, by the word of the Lord, can you declare that today is my season? Today is my day. I must see the Lord. I must experience miracles. I must experience blessing. This month of June, of May, before I enter June, I will have a testimony of what God is able to do. I will have a testimony of what the Lord can do in the life of the person that believes. I believe from today that my business is blessed, my life is blessed. I am favored in the streets. I am favored. I am favored in the villages. I am favored. Oh, I declare the favor of the Lord. I declare the favor of the Lord.
Katabarabozaya, Rishanda Barabagaya, Inamande Rebekosa, Ripalalabosande Rebakaya, in the name of Jesus.
Mighty name, King of glory, thank you for your grace.
Lay those hands to down. Inua hiyo mikono kwa Bwana. Kwa imani mahali ulipo, haijalishi hali yako ni gani, tatizo lako ni gani, issue yako ni gani, if you have faith where you are, the Lord is going to do something as we agree together by faith right now. Even those who are watching us, maybe you are in your home, you are in the hospital bed, you are traveling, wherever you are, by faith lift up your hand and believe now is your time and your season in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ulinituma na neno lako siku ya leo ya kwamba maneno ya vinywa vyetu inaweza ikatufunga na inaweza ikatufungua. Na leo kwa jina la Yesu, kwa mikono hii ya watu wako ambao wameinua katika nyumba hii na hata wengine manyumbani kupitia mitandao, Baba, ninaomba katika jina la Yesu kwa makubaliano ya siku ya leo ya kwamba there shall be miracles in their life, there shall be change in their life, there shall be open doors. Milango itafunguka katika jina la Yesu. Laana zinavunjika, magonjwa yanapona, Bwana, miujiza inafanyika. Ninatangaza miujiza ya kila aina katika mioyo ya watu hawa kulingana na imani walio nayo ndani yako. Watendee Bwana, watembelee Mfalme, waonekanie Yesu. Ninaomba muujiza ufanyike, muujiza wa uponyaji, matendo yako Bwana yapate kushuhudiwa katika nyumba hii na hata katika mitandao, katika jina la Yesu. Bariki watu wako hawa, ninawawekea ulinzi wako. Jumatatu yao ninatangaza kibali, Jumanne yao natangaza wema wako. Hii Jumatatu Bwana ninatangaza kibali, ninatangaza baraka Alhamisi, ninatangaza baraka zako Ijumaa. Jumamosi Bwana mkono wako uwatendee, na Jumapili Mungu wa rehema, watakapoingia katika nyumba yako watakushukuru kwa sababu ya kile umetenda. Asante kwa sababu ya kila baraka, asante kwa kila uponyaji, asante kwa matendo yako. Jina lako Bwana litukuzwe na jina lako liinuliwe. Wabariki hawa walio chini ya sauti yangu mahali walipo Bwana, washuhudie ukuu wako, si kwa sababu yangu mimi, lakini Bwana kwa imani walio nao ndani yako, matendo yako yakapate kuonekana katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na hata tumeamini. Amen. Tunaweza tukampigia Bwana Yesu makofi. Amen. Amen. God bless you so much. Those who are watching us, the Lord bless you. And now we come to the end of our service. May God bless you. You can give your sacrifices, your offerings. You can support us through the numbers that are going through your screen. As we leave now, you can just send your gift, love gift of offering and blessing, and the Lord will bless you in the name of Jesus. God bless you. Those online, let's be in the same time, same place next Sunday, and may God favor you and may God bless you. Shalom, shalom. God bless you. In Jesus' name. Amen. Amen.